Kwa majina naitwa Mwanahamisi Mungunda, mkuu wa wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro. Awali ya yote ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya na uzima. Tunaendelea leo na mkutano mkuu kwa siku ya pili, kama ambavyo ajenda ya jana ilikuwa ni kumpata makamu mwenyekiti wa chama taifa, na kwa kweli tunamshukuru sana mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na kamati kuu na wajumbe wa NEC kwa mawazo yao mazuri kwa kutuletea kwa kweli makamu mwenyekiti ambaye atakwenda sasa na mama sambamba, kama mlivyomsikia jana kwenye salamu zake na za shukurani. Mmeona namna ambavyo atakwenda kusimamia ile dira na vision ya Mheshimiwa Rais ya 4R, lakini pia na kuendeleza maridhiano, kuendelea kuziunganisha siasa za nchi yetu. Tunampongeza sana, na kwa kweli niseme tu sisi wakuu wa wilaya na mimi mkuu wa wilaya tumefurahi sana kumpokea makamu mwenyekiti, na kwa kweli tumefarijika na kazi kubwa itaendelea kufanyika. Na kama ambavyo leo mkutano unaendelea, leo ni siku ya pili, kazi kubwa leo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa bara na hapa na visiwani, lakini pia kazi kubwa leo pia tutakwenda kupata maelekezo, kanuni na sheria zetu mbalimbali, mabadiliko mbalimbali ya kwenye chama kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 utakaofanyika Oktoba. Niseme tu kwa namna ambavyo chama kimejipanga na hata ninyi wananchi ni mashuhuda. Mkutano huu ni wa kisasa, hujawahi kutokea. Kwa kweli pongezi kwa mwenyekiti, katibu wetu mkuu wa chama, lakini pia mwenezi na safu nzima ya viongozi wetu wa kitaifa kwa namna ambavyo waandaa mkutano huu. Kwa kweli sisi wanachama hatuna wasiwasi. Kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani, na leo ingekuwa inaruhusiwa tueleze utekelezaji wa ilani kule ambako wako wananchi, tungehitaji mwezi mzima, kwa sababu sisi kwa Mwanga tu peke yake tuna zaidi ya bilioni 300 kwenye maji. Maji ya sasa yanapatikana kwa uhakika kabisa, bilioni 300 zimewekezwa pale. Lakini ukija kwenye miradi mingine, sekta ya afya, elimu, barabara, na mambo mengine, mikopo ya 10% ni zaidi ya bilioni 15 zimetoka zimeenda kwa wananchi. Kwa kweli hakuna mwananchi ambaye haoni kazi kubwa iliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kipindi chake hiki. Lakini pia mnafahamu ilikuwa ikifika waandishi Januari kama hii pressure, mara form 1 ataingia kwa makundi, mara ingia ataingia mchana, lakini sasa madarasa yote yamekamilika kwa ajili ya kidato cha kwanza, na ufaulu unaona ambavyo umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, zaidi ya 98% watoto wa darasa la saba wameingia kidato cha kwanza, na tayari tarehe 13 wote wameripoti kwenye shule zao. Hayo ni mafanikio makubwa sana, uwekezaji mkubwa sana kwenye human resource, kwa sababu utafanya maendeleo yote lakini usipowekeza kwa watu ambao ndio human resource ambao unaitegemea kwenye hiyo miradi mikubwa, unakuwa kama vile hujafanya kazi kubwa. Kwa kweli mama akafanya kazi kubwa sana sekta ya elimu, tunampongeza sana. Hakuna mtoto wa Mtanzania leo ambaye amekosa darasa, ameshindwa kwenda shuleni kwa sababu ya changamoto zozote ambazo ziko nje ya uwezo wake. Kwa hiyo kwa hayo ambayo yamefanyika, tunasubiri uchaguzi tu sisi. Tunasubiri uchaguzi tu tukampigia mama yetu kura, na tunasema Samia mitano tena. Samia tunaye, tunatamba naye, na hili tunalisema bila hata kupepesa macho, kwa sababu Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Ninyi wenyewe hapa Dodoma mnafahamu miaka 10 iliyopita Dodoma ilikuwa wapi. Leo hii unaweza ukaona mafuriko ya watu hawa ya wanakuja na treni ya SGR, yani hakuna changamoto. Zamani mkutano kama huu mabasi yasingekuwa yanashikika. Sasa hivi kweli Mtanzania bado anahitaji kusimuliwa kuhusu utekelezaji wa ilani na Daktari Samia Suluhu Hassan? Sio labda atakuwa nataka jambo lingine sasa ambalo sio. Kwa kweli kwenye kitabu chetu cha ilani unaweza kuona kwamba mambo mengi ya msingi ambayo yaliahidiwa 2015 yametekelezwa kwa asilimia kubwa na yanaendelea kutekelezwa, na mengine yamekwenda beyond ya matarajio ya wananchi wetu. Kwa kweli tunamshukuru sana, sisi tunaendelea kumwombea dua, nanyi wa Tanzania tuendelee kumwombea dua. Kwa kweli mama kaonyesha umahiri wa hali ya juu ambao kwa kweli kama ni mchezaji sasa sijui nimlinganishe na nani. Yaani kwa kweli anapiga miguu yote. Mama anafanya kazi nzuri sana. Mungu aendelee kumtia nguvu, na sisi tuko nyuma yake kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa imara, na tumhakikishie fedha zote ambazo zinakuja kwenye wilaya zetu tutazisimamia ili tuweze kupata matokeo yanayotarajiwa na wananchi wetu. Asanteni sana.